Mzuri vipi yale?
Ah, salama shikamoo. Jina lako unaitwa nani?
Marahaba mzuri. Naitwa Adija Nasuma.
Adija Nasuma. Jina lako zuri.
Chinga boy. Chinga boy mimi.
We ni shabiki wa timu ya Simba. Na unaonekana mbona unaisisitizia hiyo sana sana
Ndio sana sana. Naipenda sana kindakindaki.
kuliko baba yangu.
Babangu nampenda.
Baba yangu mimi yani.
Babako simpendi kwa sababu sio babangu.
Mumeo.
Simpendi bwana, si watu wanapenda hela tu.
Maneno kuntu haya. Unapenda?
Pesa. Lakini sana napenda sana Kidogo tu, sio sana.
Unapenda mane. Kwa hiyo baba yangu mimi umpendwe. Kwa mbali.
Sio kama Simba kwa mbali.
Nye
Kwa sababu wa wengi yule.
Kivipi?
Unaweza kutoka hapo katika mwingine tena.
Hapo kidogo umenikata kweli. Kazi ipo hapa. Mama anasema yeye hawezi kumpenda sana kwa sababu ni wa wengi yule. Ila tunapiga story kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa. Wewe ni shabiki wa Simba na leo Yanga inacheza pale Manungu ambapo wewe ulitoa suluhu na Mtibwa. Tuzungumze kwanza huu mchezo. Si Yanga leo anaweza kupata matokeo pale?
Asubutu. Asubutu.
Kabisa.
Hapati kitu chochote. Kama mimi ninavyotaka afungwe 5.
Afungwe?
5. Leo afunge Yanga. Hawezi.
Mama ya kabila gani bwana?
Makonde, Chinga boy.
We Chinga boy.
Sawa sawa.
Harmonize.
Umeona eh?
Kumbe mama anatokea kusini. Haipendi Yanga huyo. Kabisa.
Kabisa.
Kwa leo Yanga afungwe 5.
5.
Humu ndani hakuna shabiki wa Yanga kweli?
Yule pale.
Unavyosema hivi kweli roho zao haziwaumi?
Aiwaumi kwa sababu anajua atafungwa tu. Kama angekuwa amemuuma pale angejibu. Lakini anajua atafungwa.
Kweli? Kwa leo Yanga afungwe tu.
Afungwe bwana.
Ana maana yote. Faida yote ana.
Hamna kitu.
Goli ngapi? 5.
5 tu. Tena ndogo tu 5.
Hebu tumzungumze, hebu mpe salamu kidogo kwanza Haji Manara pale.
Yule ndo Haji Manara ndo aone sasa. Kutoka Simba kwenda Yanga kazana labda Simba atatetemeka kwa mfagilia Haji Manara, lakini no.
Simba hao wanapanda ndege tu.
Hawana wasiwasi.
Hao wanapanda magari ya mkoa tu.
Na yeye ataishi hapa pa Dar es Salaam au Morogoro, kama kidogo labda Mtwara.
Mtwara
Lakini kupanda tena ndege ile no.
Ndanda hiyo.
Alipanda yuko Simba, asubutu.
Hapandi tena.
Alipanda Simba tu.
Hebu mpe salamu kidogo kwanza.
Nampa salamu haya leo kama kawaida. Je, utafunga?
Mwambie yamemkuta.
Kama kawaida. Ndo amekaa sura yote imemtoka.
Yamemkuta.
Amekuwa mtu mzima dakika na kwa kijana.
Kwani Manara mzee?
Sijui atajua mwenyewe.
Kwa Manara amebugi.
Aliposema anatoka Simba akajua labda Simba itatetemeka kuna nini kusema Manara yule watu atampapatikia Simba kusema nakwambia Manara hatumpapatikii Simba anakwenda kindaki ndaki.
Simba inapepesha bendera tu.
Haina wasiwasi.
Inapanda ndege.
Ala!
Hawa wanapanda magari ya mkoa tu.
Ndege na Manara kupanda ndege kama alipanda yuko Simba sitegemee kupanda tena ndege, magari tu.
Apandi ngo.
Costa ndo gari lake.
Morogoro, Mtwara, Dodoma.
Na Mtwara ndo kumuonea huruma tu tumpeleke Mtwara.
Kwa sababu mbali kidogo. Kwa Manara amebugi.
Miboge sana.
Hebu tumzungumzie msemaji wenu mpya wa Simba AHMED ALLY. Kwa upande wako wewe, ni msemaji ambaye anastahili kweli kuwepo pale Simba?
Kwa sababu ndo maana yuko Simba.
Maana wadada wengi wametoka kumpenda.
Mimi ndo wa kwanza. Kama ninavyopenda timu na yeye nampenda hivyo hivyo.
Talaka inakuhusu wewe.
Ya kwa nini naachwa chini? Tena kwa utakorosho. Na Simba yangu hapo hapo kuna kutakorosho Simba.
Mama na maneno huyo. Kwa hiyo wewe uogopi kuachwa?
Kwa nini tatizo liko wapi?
Kwa hiyo unampenda AHMED ALLY haswa.
Wameachwa mabibi zetu sana.
We namba moja.
Namba 1.
Manara umpende.
Wakazi gani? Haya kae tu Yanga anapenda wenyewe wale pale.
Kwanza mama yangu wewe una watoto wangapi bwana? Wewe una watoto wangapi?
Watatu tu.
Watatu tu. Wadogo wengi hao. Dada mambo?
Poa, kwema?
Mzima. Simu inaita?
Mbali kwenye Simba.
Simu inaita?
Hapana.
Jina lako ndio nani?
Esma.
Esma Mkorosho Mwembe.
Esma Dimpo.
Esma Dimpo. And Dimples. Nakwambia. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba damu.
Simba damu.
Ehe.
Unaipenda Simba kuliko kula?
Da, yani naipenda Simba kuliko kula au kuliko bwanangu anaoniweka hapa mjini.
Wana maneno nyumba hii? Kweli?
Eh.
Hivi huyo ni shemeji yuko wapi kwani?
Da, sijui yupo wapi. Nahisi kaingia kwenye mtaro maanake yeye Yanga. Leo anajinyonga mdogo mdogo.
Kumbe Yanga.
Yanga jamani mnacheza leo.
Hivi kwa mfano Yanga ikifungwa leo, amani ndani itakuwepo kweli?
Hata kama ikuwepo, yani kwangu mimi ndo nitafurahi tu nilale peke yangu humo ndani.
Kabisa.
Kabisa.
Inaonekana umpendi
Simpendi kama yani kama hivyo kwa siipendi timu yake.
wewe.
Anaponisikia asikie vizuri tu.
Wewe pikipiki wewe.
Hebu mpe salamu kidogo.
Bwanangu Amili, bye bye.
Yaani bye bye nini sasa?
Mnachinjwa leo, mnachinjwa.
Leo mnachinjwa. Goli ngapi anafunga Yanga leo?
15.
Sasa wewe tena mpira dede.
15. Yule wanacheza lede, hawachezi mpira. Hivyo vishuti vya wenyewe hapa na pale. Hapa na pale Yanga.
Yanga sasa. Yanga.
Yanga.
Je, akishinda Yanga leo?
Hawashindi.
Hawashinde. Hebu tumzungumzie AHMED ALLY, msemaji mpya wa Simba. Kwa upande wako wewe, anastahili kweli kuwepo pale?
Yaani kwa upande wangu mimi ninavyomkubali kuliko mamangu mzazi. Yaani wewe kuliko mamangu mzazi, kuliko kitu chochote.
Wewe pikipiki wewe.
Angekuja hata hapa kuja kunichukua nifanye hata kazi kwake, nimuoneone tu, kufagia fagia, kumfulia hata ile t-shirt jezi lake la Simba ili madi apauke vizuri.
Kazi gani sasa? AHMED ALLY. Hebu tumzungumzie Manara kidogo. Anaongea sana mara oh Simba mnapanda ndege mnaenda hapo tu mnaongea sana alafu amfike kokote. Hebu mpe kidogo maneno Haji Manara.
Manara ataishia kupanda baskeli, sasa hivi atasukuma kokoteni, panapoelekea atakaa kabisa nyumbani.
We Manara we.
Manara huyo.
Yamemkuta mengi tu.
Yamemkuta mambo mwaka huu, yamemkuta mambo.
Unamshauri nini Manara?
Na anakumbuka vizuri tu. Na sasa hivi kwake anakula ugali na bamia. Sio nyama tena, ugali na bamia.
Manara we.
Manara huyo.
Kwa hiyo amefulia Manara.
Amefulia mazima.
We.
Ugali na bamia. Mimi sina darubini langu namuonaga usiku.
Unamuona?
Ehe.
Manara wewe.
Manara huyo.
Anakula bamia. Hebu mpe salamu Manara bwana.
Bye bye Manara. Rudi Simba. Manara rudi Simba. Lakini ukirudi unakuwa mfanyakazi wa Mo. Unamtafutia viatu vyake.
Sio tena msemaji tena.
Unapata anapata tena hela ugali.
Anaondoka.
Akalisha tena familia yake nyama.
Bamia tena basi.
Akirudi lakini kwa muda mfanyakazi wa viatu. Sio kumsemaji, anatafuta tu viatu, anapewa mshiko, anaenda kulisha familia yake nyama.
Sisi tunashukuru bwana.
Asante.